Talib. Niwaeleze natija sasa ambayo kwamba ni swadima ajib, kwamba Alimamu Ali bin Abi Talib ameishi na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam miaka yote ya utume. Miaka mingapi? 20 na ngapi? 23 ya nubuwa taban, sio uhai wa Mtume. Miaka ya nini? Ya utume. Miaka mingapi? 23 mfululizo. Na kabla ya hapo alikuwa akilelewa katika nyumba ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo miaka ya kabla ya nubuwa tuiache. Na pamoja kwamba Mtume alikuwa katika dini ya nani? Alikuwa akifuata mila ya nani? Ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, kana hanifiyan. Kwa hivyo bila shaka wala raib, ikiwa baba mwenye nyumba yupo katika mrengo huu, je, walioko huku chini waweza kuwa kinyume naye? Eh? Waweza kuwa kinyume naye? Si ule msemo wa Kiarabu wasema kwamba ikiwa baba mwenye nyumba yuwafanya nini? Yuwapiga ngoma, basi usiwalaumu watoto kufanya nini? Kucheza, si ndio? Sasa bila shaka wala raib, kana ala millati Ibrahim alayhi salam. Tuyache hayo. Aliishi na Mtume katika miaka ya nubuwa miaka 23. Miaka mingapi? 23. Kwa hivyo bila shaka wala raiba alikuwa akisoma kuanzia miaka hiyo yote 23, si ndio? Hivi mtu ambaye kwamba aloketi na Mtume kusoma kwake miaka 23 mfululizo, watarajia hadithi zake zilizokuwa ngapi kiuchache? Ha? Yaani hadithi zake zinaweza kuwa ngapi kiuchache? Miaka 23, yani mwaka. Kwa mfano tufanye kila siku alikuwa akihifadhi hadithi ngapi? Hadithi moja. Mwaka una siku ngapi? 300? Ha? 300? Mbona kauli zenu za tofautiana? Mwaka una siku mia ngapi? Haya, tufanye mwaka, tuache hizo ziada. Mwaka una siku 310, siku 360 tuache. Tuchukue siku ngapi? 300 peke yake. Tuchukue siku mia ngapi? 300 peke yake ndani ya mwaka. Hizi zingine zilizozidi tufanye nini? Tuziache. Mtu akiwa yasoma kila siku hadithi moja moja, kwa hivyo ndani ya mwaka itakuwa na hadithi ngapi? 300, si ndio? Haya, miaka 23 atakuwa na hadithi ngapi? Kalkulate haraka. Itakuwa riwaya ngapi jamaa? Eh? Naam? Yaani kauli moja ambayo kwamba raji atakuwa na hadithi ngapi zilizopigwa? Nani? Hakuna mtu mwenye calculator hapo? Eh? Allah yahfadhkum. Siku hadithi 6900. Hadithi 6900. Hiyo ni kwa takdiri ya kwamba kila siku yosoma hadithi hii moja. Nadhani hata nyinyi wanafunzi, yani mwanafunzi ambaye kwamba uko hapa, yani yule mwanafunzi mvivu kabisa, mwanafunzi mvivu kabisa wa mwisho ndio yule ambaye kwamba atakuwa kila siku. Mimi mwenyewe siwezi kuwa nasoma kila siku hadithi hii moja. Mimi kiuchache kwa siku huwa naweza kusoma peji 200 300 kwa siku hii moja. Mimi na juhudi zangu dhaifu naweza kusoma peji 200 mpaka 300 kwa siku hii moja. Sasa sizungumzii Imamu Ali. Haya, tufanye alikuwa ni mvivu sana, akisoma kwa kila siku hadithi moja tu. Kwa hivyo bila shaka wala raib, miaka hii ilibidi awe na zaidi ya hadithi 6000. Sasa mnajua natija katika madrasa yetu Ahlus-Sunna, Imamu Ali ana hadithi ngapi? Anaeleza al-Imam Ibn Hazm al-Dhahiri ya kwamba al-Imam Ali bin Abi Talib hadithi zilizopokewa musnadatan ila Ali bin Abi Talib ni hadithi 55. Hadithi ngapi? 55 ndio hadithi zilizopokewa musnada mpaka kwa Imam Ali. Haya amesema al-Imam Ibn Hazm al-Dhahiri katika Ahlus Sunna. Sasa hizo hadithi 55 embu gawanya katika miaka 23. Natija yake inakuja vipi? Hadithi 55 gawanya kwa miaka 23 yaonyesha alikuwa yani ni mtu sampuli gani huyo? Kwa sababu hata tukisema labda sijui kwa mwaka alikuwa akisoma hadithi ngapi au kwa miezi mingapi. Yani shekhe, ni hesabu ambazo kwamba shekhe, mtu yote mwenye dhamira hai twacheka ni kulingana na natija ambazo kwamba za kihesabu ambazo kwamba za kushangaza, wa ila ni natija ambazo kwamba zafaa mtu alie machozi ya damu. Lakini si hivyo tu, sisi katika madrasa ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa vitabu sahihi zaidi baada ya Qur'ani ni Sahih al-Bukhari na Na Muslim. Wajua riwaya zake katika Bukhari na Muslim ngapi? Riwaya zake katika Bukhari na Muslim ni riwaya 22 peke yake. Riwaya ngapi? 22 peke yake. Angalia natija za ajabu hizo.